Angalia kama iko sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo tuko katika kikao chetu cha pili baada ya wiki iliyotangulia kurudi tena upya na darsa letu ambalo kwamba linafungamana na alamul jinni wa shaitan, na tukaanza na sehemu ya kwanza at-tauhidu awalan, tauhidi mwanzo. Tauhidi kumpwekesha Allah tabaraka wa taala na kumjalia Allah kwamba yupo peke yake fi mulkihi wa fi dhatihi wa ibadatihi, katika ufalme wake na dhati yake na hasa katika jambo zima la ibada. Tukasema kwanza tuanze na hapa kwa tauhid, kwa sababu la yuqbalu amalun salih maa shirki. Cha kuzingatia kwa Muislamu afahamu ya kwamba matendo mema hayawezi kukubalika mbele ya Allah yatakapokuwa yamechanganywa na shirki. Na shirki, kila jamii imetofautiana namna wanavyomshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ndiposa Mwenyezi Mungu anasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi liyubayyina lahum, na hatujatuma mjumbe yeyote ila kila tuliyemtuma tulimtuma kwa lugha za watu wake, kwa ufahamu wa jamii yake, ili apate kuwabainishia, ili apate kuwafungulia majambo. Kwa sababu leo tukija kuzungumzia shirki za masanamu kwamba kuna Manata, kuna Hubal, kulikuwa na Suwaa na Yaghutha na Yauqa, utapata masanamu hawa walikuwepo wakati wa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, na wengine wakapatikaniwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka, na masanamu takriban 300 na ndani ya Al-Kaaba, na kila sanamu na jina lake. Tukiyaleta majambo haya kwenye ardhi ya Kwale au katika sehemu za South Coast, utatembea masanamu utaona pale Mwembe Tayari, si ndio? Ya kuashiria ukombozi. Yako wapi masanamu ya kuabudiwa? Wanayo, lakini sio kama yale yaliyokuwepo wakati wa kina Abu Jahal. Masanamu kwa jamii za wapwani yapo, lakini hutoyapata eti yameangikwa pahali wanakwenda kuabudu hapo. Wanayo mpaka ndani ya majumba yao. Sasa lazima tuyazungumzie yale ambayo kwamba sie tuko nayo, jamaa zetu wako nayo, ili wampwekeshe Allah tabaraka wa taala. Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba zake na Waislamu wote, la taj'alu qabri wathanan yu'bad au la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad, yaani msijalie au msifanye kaburi langu kwamba ni sanamu la kuabudiwa. Msilifanye hili kaburi langu ni katika yale masanamu yanayoabudiwa. Kwa ndugu zangu katika Uislamu, tupate dakika 35 katika kikao hiki cha pili, Tukianzia kwenye yale maneno ambayo tulikomea nayo wiki iliyotangulia kwamba fa asbaha at-tauhidu ghariban ajiban yustankar. Tulikomea na maneno haya, ikafikia pahali watu wakamshirikisha Allah mpaka tauhidi ikawa ni jambo geni. Leo ukizungumzia masala ya mtoto azaliwe alafu akuzwe na dua, yaani mtoto aliyezaliwa akuzwe na dua, hakuna hirizi, hakuna azma, hakuna kumfunga mvuje au mfano wake. Muislamu wa South Coast akubali ya kwamba kumbe huyu mtoto anaweza kuzwa kwa dua. Mama mlezi aliyekuwa na watoto awe anawasomea, anawaombea watoto wake dua badala ya hirizi. Hili ni jambo la ajabu. Ndio utapata watoto wetu mitaani wana za mikono, wanazo za viuno, wanazo za shingoni. Kwa nini? Kwa sababu tunaona ni jambo haliwezekani. Ukiamka asubuhi na kumkamata mwanao kwenye bapa la uso, uidhuka bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Dua hii imefundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, naye Mtume anawaambia masahaba, inna abakum Ibrahim, hakika baba yenu Ibrahim alikuwa akiwafanyia Ismail na Ishaq dua hii, uidhukuma bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Naye Mtume akamfanyia mjukuu wake Hasan na Hussein, wajukuu zake hawa, kila mara uidhukuma bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Kwa hiyo ni kadhia ya mzazi, baba au babu au kaka au mjomba, ameamka asubuhi analea watoto wa ndugu zake au wake, awakinge kwa Allah kutokamana na hasadi na sheitani na sihir kupitia dua hizo. Lakini sisi kikwetu jambo hili ni la maajabu, ni geni, yustankar, kisha linakataliwa, watu wanakataa. Tabu gani yote hiyo? Na irizi ipo, mashaka gani yote hayo? Na mvuje ipo, mashaka gani yote hayo? Naenda kwa mwalimu napata talasimu. Si Qur'ani imeandikwa hii? Huyu mtume mbona hakuandikia wajukuu zake? Na kama ipo aliyoandika Rasulullah kwamba hii ni khas kwa Hasan na hii ni khas kwa Hussein, hatu burhanakum, leteni dalili zenu. Kwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, mumeukubali Uislamu, mukamkubali Allah tabarak wa taala, mkapata ladha ya imani, la tattabi'u khutuwati shaitan. Katazo Allah anatoa, basi musifuate hatua za shetani. Waman yattabi khutuwati shaitan, ama yule atakayefuata hatua na barabara za shetani, fa innahu ya'muru bilfahshai, basi afahamu shetani hana darsa lingine analofundisha watu, yeye kazi yake ni kuwafundisha watu mambo machafu. Yalete kuku bana mweupe, lete kuku mweusi, lete kuku wa rangi mbili au zaidi, lete kuku ambaye kwamba yuko hivi bana, mara hii inatakiwa mbuzi, sababu hapa si mchezo. Fa innahu ya'muru bilfahsha, kazi yake ni kuamrisha uchafu. Hiyo ndio kazi ya shetani, kwamba huyu mbuzi sasa, mbuzi wa pepo huyu achinjwi, hauzwi. Mbuzi hizo ziko zimewekwa jibuzi kubwa jeupe liko hapo nyuma, halichinjwi, haliuzwi. Ukienda kuuliza bana, nataka mbuzi tu faida ya kuchinja, mwangu wa pepo hii, yaani mbuzi wa pepo achinjwi wala hauzwi. Ziko mashaka hakuna? Na mnacheka, mnajua zipo. Mabuzi yanafugwa miaka nenda, yana umri kama mtu, hauzwi na hachinjwi. Fa innahu ya'muru bilfahsha, kazi ya shetani ni kuamrisha watu uchafu.
Walmunkar, na mambo ya munkarat, maovu. Kisha Allah anatuambia walaula fadlullahi alaikum, na lau isingekuwa fadhila ya Allah kwenu nyinyi mlioamini, enyi mliokubali tauhid, lau si fadhila za Mungu kukuafikieni mkawa Waislamu na mkabeba tauhid, wa rahmatuhu wa rahmatihi, na rehma zake Allah, lau Allah asingewafadhilisha na kuwamiminia rehma zake enyi mlioamini, ma zaka minkum min ahadin abada, asingelitakasika hata mmoja wenu milele. Bimaana kusingepatikaniwa yule atakayebeba tauhidi khalis, lau Allah asingetaka hivyo. Kwa hiyo ikiwa ni neema ya Allah kwetu sisi kwamba tumekuwa Waislamu, kwamba ni neema ya Allah tumeufahamu ukweli ya kwamba kumbe hakuna cha Muislamu kubaki na jibuzi la pepo, wala hakuna Muislamu kubeba mapete ya marohani, wala hakuna Muislamu kuwa na mashuka za mashetani. Ziko manguo nyeupe ya blue dark, nyeusi, nyekundu, zina shanga, zingine hazina, zina mwezi na nyota, ili kuonekana ni Muislamu huyu, kwa sababu nguo lile limebandikwa mstari wa limechorwa mwezi na nini na nyota, akilifunga hivi kuna mwezi na nyota huko, na inaonekana kwamba mwezi na nyota ni nembo na alama za nini, za Uislamu. Kwa hiyo majishuka yale yanakuwa na mwezi nayo na nyota pia, lengine mstari mwekundu katikati, mwingine amvaa jipete liko na chapa, yani lina chapa cha msikiti, bi maana limechorwa picha nini ya msikiti, nakshi ya msikiti. Vyote hivi ni vitu ambavyo kwamba havifai katika imani sahihi ya la ilaha illa Allah. Kama ni pete, Muislamu avae pete kwa kupenda nafsi yake, kwamba pete hii ninaipenda. Mwanamume anaweza akavala kesho pete ya dhahabu. Pete ya dhahabu tuachie wanawake, lakini ikiwa pete hii imefungamanishwa na ulimwengu wa mashaitani, kwamba hii ni pete ya rohani, hii ni ya jini bahari, hii ya subiani, hafai Muislamu kuzivaa. Na kama anazo sema nzinua gari za afadhali na zaziuza ustadhi. Wengine unauliza nziuze, zitie moto, siziuze. Wewe sema hii pombe madamu ishabadilika, mimi acha niuze ya mwisho, imwage, kama waliofanya masahaba Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kama kuna mashuka au manguo ya mashetani au kuna mapete ya majini, Muislamu akiamua kubadilika akaufahamu ukweli, sio kwamba aziuze tena hizo, bali azichome moto. Mwingine anaziweka anazihifadhi vizuri, aangalilie, akiona yuko vizuri abaki kwenye imani, akiona bado havijakuwa vizuri, Allah anampatia mtihani, arudie marudio yake bio bio. Naam, anaweza kavua, anaweza akazivua akazika, akaziweka kwanza, aangalilie ndani ya mwezi mmoja, wiki mbili tatu, je, nimerudi kwa Mungu kisawasawa? Sasa nitatulia mimi, nitapona? Akishaona hapana, hii bana, hapana, haiwezekani, warudia vitu vyake mbio mbio. Ndugu zangu, lau isingelikuwa fadhila ya Allah kutuchagua na kwa Waislamu, Allah atuambia ma zaka minkum min ahadin abada, asingekuwepo hata mmoja wenu aliyeshika tauhidi salama milele. Walakin Allaha, lakini Mwenyezi Mungu yuzaki man yasha, anamsafisha atakaye, kwamba huyu atamke kalma la ilaha illallah, huyu ashike sunna vizuri, huyu aielewe imani sahihi na aishi nayo. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu ni msikivu vizuri na ni mjuzi wa kila jambo. Kwa ndugu zangu, tauhid ni jambo la kwanza ambalo anatakiwa kuishi nalo mwanadamu na alishike ili apate kupata kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipokuja kwa tauhidi ni jambo la maajabu, la kuogopesha, la kukatalika, haiwezekani mazingira yetu haya ubakie tu la ilaha illallah, mwili mweupe. Wenyewe wakikutana utiana hofu, wakikutana washirikina utiana uoga, bana, mbona uko kike bana, bimaana mbona uaguliwi, mbona nyumbani hauwekeki mafingo, mbona biashara huifungii, mbona ushikike kike bana.
Naam, wanatiana hofu kwa njia hizo kwamba kule mtu kubakia la ilaha illallah, hana hirizi, hana pete, hana mafingo, hana, anaonekana huyu bado mtupu, huyu mweupe, hajielewi. Tauhid ikawa jambo ambalo kwamba kwenye jamii yetu limesukumwa, na wakaja baadhi ya walimu ambao kwenye jamii wamefahamika kama walimu muda mrefu, wakapatia watu majipete za mashetani. Bwana, mnyama wako mzuri huyu anataka kutengenezewa kidogo tu, nendo kanunue pete ya maji ya bahari, kalete pete ya kito chekundu, kanunue pete chapa cha msikiti, tuje tumuite tumkabidhi. Na jambo hili likapatikaniwa kwa muda mrefu kwenye jamii, ambapo ni jambo ambalo kwamba halikubaliki kamwe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hata qala kufaru Quraish, tauhidi ikatoweka kwenye vifua vya watu na mazingira ya maisha, mpaka Makuraish wakati mtume katuma sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab wantalaqa al-mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad ma sami'na bihadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. Aya hizi Makuraish, Abu Jahal na wengineo walipoitwa kwenye la ilaha illallah na mtume wetu Muhammad, wakazunguka kwenye vijiji na mitaa na barabara za Maka wakiambiana, ajaala al-alihata ilahan wahida, Muhammad ametuletea jambo geni, ametuletea tauhid ya kwamba tuache miungu wote, masanamu yote ya riziki, ya uchumi, ya afya, ya mvua, ya jua, yote tuachane nayo haya. Ajaala al-alihata ilahan wahida, yani amekuja kukusanya miungu yote ibakie kwa Mungu mmoja. Hakuna tena mambo na rohani wala subiani wala mnyama mzuri, hakuna hivyo tu. Inna hadha la shay'un ujab. Wakaambiana bwana kwenye maskani zao, jambo hili ni la ajabu, linashangaza hili. Itakaa vipi mtoto wangu bwana akae tu hakuna irizi, akae tu hajachanjwa, akae tu eh? Ni jambo la maajabu sana hili. Kisha wakaambizana, wantalaqa almalau minhum, Allah anaeleza baada ya kuambiana hivi, kikundi kati yao kikaondoka kikisema, animshu wasbiru, hebu kila mmoja atawanyike na abakie kwenye Mungu wake. Kila mmoja atawanyike, aishi maisha yake, aende biashara zake, nyumbani kwake na misafara yake. Wasbiru ala alihatikum, na kila mmoja awe na subra na uvumilivu kwa miungu yake. Kama una sanamu lako baki, kama una sanamu lako baki nalo, una hirizi yako baki nayo, una fingo usilitoe. Inna hadha la shay'un yurad, jambo alilokuja nalo Muhammad ni jambo la kukatalika. Kila mmoja ako na free time, anaweza kataa wakati wowote. Ni jambo lisilokubalika wala haliingii kwenye mizani. Bwana, mji uko uchi, mji uko nini? Boma liko uchi, bimaana hakujafungwa hapa, hakuna fingo hakuja kuja bwana mtu akafanya fanya amina amina, kwa boma liko uchi. Wakati Mtume amefundisha nyumba inayosomwa Suratul Baqara, yanfirdu minhu shaitan, shetani ukimbia. Kama shaitani anakimbia, wanga tuna mashetani. Kama shetani haji, mwanga atafika. Kama majini wachafu wanatoroka kwenye nyumba inayosoma Qur'ani, hasa Suratul Baqara. Sasa hawa wachawi na wanga wanatumiaga majini. Kama yule msaidizi wake hawezi fika, yeye atafika vipi? Hawezi. Kwa hiyo badala boma libakie uchi, soma Qur'ani ndani ya nyumba yako, hasa iwe ni Suratul Baqara. Mtume anasema nyumba ambayo inasoma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara, aya mbili za mwisho siku tatu mfululizo, hakurubii shetani kabisa nyumba hiyo. Sawa, tuna imani hiyo, kama vile ambavyo tunajipika vifua bwana, hapa nimeweka kitu hapa kiwezekani. Je, ukisoma aya hizi utasema hapa nimegonga msumari, hauwezekani, kwamba hizi haya kiboko hizi. Tuna hiyo imani tunayo kwamba kifua kimejaa utukufu wa Allah, kwamba hapa nimesoma Suratul Baqara asubuhi, wallahi hakupiti mtu hapa. Kama vile ambavyo tunabeba ushujaa kwenye masala ya kishirikina, kwamba hapa pamefanywa kitu bana, toa mtu kutoka Sumbawanga, huyu nimemtoa Tanzania, kwa sababu sio huko ndiko hija yetu. Mtu akishasema Tanzania anaonekana kama anatoka Maka. Akishasema anatoka Tanzania kwa mambo ya kishirikina anaonekana kama anatoka Alkaba, yani si mchezo. Sasa ndugu zangu, anatakiwa Muislamu awe na imani nzito kama vile ambavyo washirikina wana imani nzito juu ya shiriki zao, kwamba akishasoma Suratul Baqara au aya za mwisho za Suratul Baqara jambo haliwi kweli, wala hakuna mwanga atavuka kweli wala kufika hapo. Imani hii ikite ndani ya kifua cha Muislamu. Lakini hebu njoo kwetu bana, naenda kufanywa fanyiwa, yani ameenda kusoma somewa, yani sio kwamba bana natoka pahali nasoma Qur'ani kweli si mzaa, naenda kusomea somewa, yani kimzaa mzaa kishereshere tu bana. Sio kwamba anakwenda bana au nakaa bana anajipiga kisomo kweli bana, yani ninasoma wakasikia ndio. Mimi nasoma soma ustadhi, nasoma soma, yani wasoma soma bana, usomi. Hivi ndivyo jamii ilivyo, na hivi ndio Uislamu ambao tumebebeshwa sisi, kwamba mtu kibeba ile dini na ile aya na ile Qur'ani kwamba ni jambo ambalo kwamba ni zito. Lau anzalna hadha alqur'ana alayhi jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatihi la wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Na huu ni mfano wa kwamba hii Qur'ani tungeibandika na kuishusha au kuimimina kwenye majabali, mungeleyaona yakiporomoka, yakivunjika vunjika, yakitikisika kwa sababu ya hofu ya Allah. Mfano huu tunapigia watu, hebu angalia, yani wanaonyeshwa ule uzito wa Qur'ani. Wakati mtume ikimshukia Qur'ani akiwa juu ya ngamia, yule ngamia anakaa chini kwa sababu ya uzito wa Qur'ani, anashuka polepole mpaka analala chini. Naye mtume wakati huu anakuwa ni kama kuna kitu kimemvaa. Lakini njoo kwetu leo Qur'ani inasomwa nyingi, alafu hainaga kazi, hainaga kazi. Kwa hiyo anatakiwa huyu Muislamu akishambeba Allah ambebe Allah kwamba ndiye muumba wa dunia na vilivyomo ndani, kama alivyosema mwana wa chuoni mfasiri wa Qur'ani Ibn Kathir Abu Fida ya kwamba al-khaliqu li hadhihi al-ashya, yule muumbaji wa vitu vyote tunavyosikia na kuviona, huwa almustahiqu lilibada, yeye ndiye anastahiki kuabudiwa, ibada zetu kwake, ulinzi kwake, riziki kwake, kila kitu. Kwa hiyo Makuraish akiwemo Abu Jahal akawa anazunguka kwenye mitaa ya Maka akiwaambia watu animshu wasbiru, kila mmoja afanye shughuli zake, amani, atembee bila wasiwasi na asubiri agandane na Mola wake ambaye kwamba ni sanamu aliyokuwa nalo. Kila mmoja abaki kwa Mungu wake, kama unaabudu mzimu, kama ni kaburi, kama ni sanamu, kama ni mtu, kama ni mti mkubwa, kama ni pango, Kama ni wapi, baki na ibada yako hiyo. Inna hadha la shay'un yurad, ama jambo la tauhidi aliyokuja nalo Muhammadi ni jambo kila mmoja anayo nafasi ya kukataa. Kataeni tu. Ma sami'na bihadha, wakasema sisi hatujawahi sikia ujumbe huu, dini hii ya Mungu mmoja si hatujawahi kusikia. Fil millati al-akhirah, katika dini za mwisho hatujasikia haya sisi. Inna hadha illa ikhtilaq, jambo hili alokuja nalo Mtume Muhammad ni jambo la uongo, ni uongo. Mungu mmoja, tuachane na ibada zote za sanamu Hubal, Manata, Uzza, tuachane na vifudu, tuachane na mapango ya majini, tuachane na panga zetu. Ikhtilaq ni jambo la uongo hilo. Ndugu zangu, aya hizi ni Suratu Sad aya 5 mpaka 8. Innaha alqadiyatu aludhma, jambo zima la tauhidi ni jambo kubwa, ni kadhia nzito, inahitaji maamuzi. Yani ukae ufikirie, alafu ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, qadiyatun udhma, hii ni kadhia nzito, inahitaji fikra za deep, maamuzi mazito sana umechukua. Tauhid ni jambo mtu akaye afikirie, nitawezana Uislamu, nitauweza? Ndio sasa aje kwenye Uislamu. La si hivyo, wallahi tutasali, tutafunga, tutafatwa sadaka, lakini nje ya mduara wa Uislamu, kwa sababu kama nyumbani kuna jifingo limewekwa, twalimwagia unga kila jioni kila jioni unaonga hapo angalau ukalizungushie, alafu unasali hiyo bana, bado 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 unaangaliziwa. Ukame ukishaingia nyumbani, mtihani. Allah anasema ndani ya Qur'ani, walau basata Allahu rizqa liibadihi, lau Mwenyezi Mungu angelifungua riziki kwa upana kwa waja wake, labaghau fil ard, mwenye anasema wangefanya fasadi kwenye dunia. Walakin yunazzil biqadari ma yasha, lakini Mwenyezi Mungu anawashukishia riziki waja wake kwa viwango anavyotaka. Leo unapata, unakosa, unazua kidogo, unafungukiwa, unarudisha tena. Sasa ukishaona mbona juzi nilikuwa niko vizuri, sasa ninafilisika, kuna mkono wa mtu hapo, kaangalia ule mkono ni mweusi, ni mwekundu, ni mweupe bana, nitazame tazamie bana, siku hizi barua haviji tena. Sasa ukisharudi kwenye kuangaliziwa na uko sali ibada hakuna tena, Uislamu ushaisha. Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala man ala Muhammad, yule atakayemkujia atakayemwendea mtabiri mambo, arraf mweleza mambo, au kahinan au mpiga ramli na mfano wake, niangalizie bwana, ima ni kwa kiganja achorechore hivi, achungulia, achorechore, achungulia, kwambie, ama karatasi au ni kwa mai au ni kioo au ni kwa mayai, kwa yoyote itakayofanyika, au ni kwa mapepo. Kwanza akae hivi ajifukize udi, anusa, akipiga pua, alafu apandishe ndo aanze kuzungumza kwa namna yoyote. Anasema ukamsadikisha, umekufuru yote yaliyokuja kwa Muhammad, umekufuru, si Muislam tena. Qur'ani hutaki, hutaki tena mambo ya sala, hata ukaswali. Ndugu zangu, innaha qadiyatun udhma, tauhidi, upokeshaji wa Allah ni jambo kubwa, allati min ajliha khuliqa alkhalqu, ambapo kwa ajili ya kupokeshwa Allah na tauhid ndipo Allah akaumba viumbe kwa ajili ya kumpokesha Allah kwa ibada na kushika imani sahihi na tauhid iliyosalimika, ndiyo Allah akaumba viumbe ili vije vimpokesha Allah. Wa ursilat ar-rusulu, Na wakatuma mitume. Wa min ajliha khuliqatil jannatu wan naru, na kwa sababu ya tauhidi ndipo ikatengenezwa ikaumbwa janna na ukaumbwa moto. Watakaoshika tauhid wakaishi peponi, watakaoikataa tauhid haya maskani ni motoni. Basi wanqusima nnasu ila mu'minina wa kuffarun, kisha wakagawanywa wanadamu wote katika makundi mawili, ima tushike imani au tushike barabara ya ukafiri. Huwa alladhi khalaqakum faminkum mu'minun wa minkum kafirun wallahu bima ta'maluna basir. Allah ndiye amekuumbeni nyinyi nyote wanadamu, Allah akakuumbeni nyote kama mlivyo, mwe weusi au weupe, warefu au wafupi, wanene ama wembamba. Ndani ya wanadamu nyinyi kuna waumini walioshika tauhid, waliokuja kumpokesha Allah, na kati yenu kuna makafiri. Kwa hiyo Allah akagawanya mara mbili kwamba kuna pote watakaoshika tauhidi iliyosalimika na kuna kundi litakuja kushika ukafiri. Wanusibatil mawazinu, kisha Allah akaeka minzani. Walwaznu yaumaidhin alhaqu lirrahman, na minzani ya haki siku hiyo ni ya mwingi wa rehma. Kwa sisi duniani hapa tufanye yote, lakini Allah akaeka mizani ambayo inakuja kuyapima matendo. Matendo yanakuja kupimwa, kutazamwa yamefikia viwango vya ubora au ni mapepe matupu. Wa wudhi'a almawazin alqist liyaumi alqiyama, na itakuja kuwekwa mizani ya uadilifu siku ya Kiyama itakayopima ibada na kila kitu. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitodhulumiwa chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, hata kama itakuwa jambo baya ama jema ni uzani wa khardal, punje ndogo, anasema tutakuja nalo. Wakafa bina hasibin, na sisi ndio tunaoweza kuhesabu vizuri, tunatosha kwa wahesabuji sisi, tunahesabu hesabu barabara, ikiwa mizani imewekwa ya uadilifu siku ya Kiyama. Wanusibat almawazinu wa wudiat ad-dawawinu, alafu zikawekwa daftari. Al-a'mal tusajjal, matendo yote ya wanadamu yanasajiliwa, yanarekodiwa, yakiwa ni maovu yanaandikwa, yakiwa ni mema yanaandikwa. Ikiwa ni akida salama unarekodiwa, na ikiwa imeshika ukafiri mtu inaandikiwa. Wa wudia alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, na vitakuja kufunguliwa vitabu na utawaona wakosefu wanazozana kwa waliomo ndani, watashangaa, hata pete chapa cha msikiti pia iko hapa kwenye makosa. Hey, iko. Kwa Muislamu kama anayo hii, achukue maamuzi, aitoe kwa mkono wake, aidumbukize motoni. Mtume alayhi salatu wassalam anamuona bwana mmoja amesilimu, hana muda mrefu ndani ya Uislamu, amevaa katika mkono wake hilqa, kachuma fulani kwenye mkono wake. Kamuuliza, mahi hii umevaa ni kitu gani? Yule bwana akamwambia Mtume, minalwahina, hii ni katika kinga hii. Mtume akamwambia, la tazidu laka ila wahan, haiongezi kwenye mambo yako ya dunia wala akhira ila uovu na uzito. Wala umuta, na lau ungefikwa na mauti, na lau ungefikiwa na mauti na hii kitu uko nayo, ma aflahta abadan, usingelipata kufaulu milele. Ambidha ay anziha, ivue. Amri inatolewa na Mtume, vua kichuma hiki, vua hirizi yako, vua pande lako, vua pete lako la majini, vua vyote, mashuka yote ya mapepo toa, kwa sababu ukifa nazo hufaulu. Hiyo ni hadithi ya Mtume kaipokea al-Imamu Ahmad. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wakagawanywa makundi mawili, waumini na makafiri.
Na ikawekwa mizani, kisha vitabu. Wa min idhami hadhihi alqadhiya wa khataraha, na katika jambo kubwa kabisa na hatari yake ya hapa kwenye jambo la akida, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, acha mimi na wewe, yani Allah anamwambia kipenzi chake Rasulullah Muhammad, anamwambia nini? Walaqad uhiya ilaika Muhammad, tunakufunulia wewe habari nzito, tunakupa risala nzito. Wa ila alladhina min qablika, na risala hii tuliwapatia manabii kabla yako. La in ashrakta, kama utafanya shirki moja tu, moja, sio mbili wala tatu, mara mbili wala mara nne, moja tu teleze ufanye, la yahbatanna amaluka, matendo yako yanakwenda kubatilika, ibada zako zinaporomoka, sala zako itakuwa hakuna tena, funga hapo hakuna, Qur'an unaosoma hakuna. Lau utafanya shirki moja, shirki moja, yanakwenda kuharibika matendo yako. Leo sisi tunamshirikisha Allah mpaka Ramadhani, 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 ule mwezi ambao kwamba alhasanatu tudhaaf alujur, matendo mema yanaongezwa malipo maradufu, madhambi nayo yanakuwa na mizigo ya madhambi kweli kweli. Watu wanafanya shirki hapo. Mwenyezi Mungu kwambia kwamba jambo hili ni zito na ni kubwa la shirki, na anataka waja wake wao wapokeshaji waliobeba tauhidi na imani salama. Anamwambia Mtume, kaa ukifahamu, tumekufunulia kila kitu, tumekueleza, tumekupa ujumbe, risala adhim, na manabii wote waliokuwepo kabla tuwapatia majambo haya. La in ashrakta, kama lau utafanya jambo la kumshirikisha Allah, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yanakwenda kubatilika, tunakwenda kuvunja ibada zote. Wala takunanna min alkhasirina, kisha utakuwa miongoni mwa wale waliobeba khasara. Liannahu la yuqbalu maa shirku amalu salih, kwa sababu haikubaliki amali yoyote njema pamoja na shirki, haiwezekani. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Alafu mtoto anairiza kiuno, wewe utapeleka mtoto akaangaliwe tatizo liko wapi? Ana ugonjwa huyu, miguu membamba, kitumbo kimekuwa kikubwa, mishipa mpaka bapalauso imetoka, mpeleka ukapata programu ya chakula mtoto huyu utamuua bure na maradhi bana. Mtoto anapata magonjwa, afya inazorota, nywele zinakosa afya, nywele zinaharibika kutoka weusi mpaka zinakuwa kama nyekundu nyekundu vile. Badala wakafanywa vipimo, ambao ana shida fulani, dawa hizi, sindano hii, wewe umefunga na mairizi tu. Mtume alayhi salatu wassalam anaingia ndani ya nyumba yake, apata mtoto analia, anamuuliza Aisha, mmemfanyia ruqya huyu minal ain, ya jicho la hasad, mmemfanyia kisomo cha hasad huyu mtoto analia hovyo. Inna lahu safa, huyu amepata hasadi ya jini. Kumbe kuna hasadi mpaka za mashetani wanatuhusudu. Sasa unapata mtoto analia halali, anababaika, wewe umekazana vitu vingine. Mtume anauliza, mmemfanyia kisomo huyu? Amefanywa ruqya? Amezinguliwa? Kwa sababu hakuna ibada itakayokubalika mbele ya Allah itakapokuwa sisi bado tuna amali za kishirikina. Bali llaha fa'bud wa kun minash shakirin, bali Mwenyezi Mungu muabudu. E Muhammad, abudu Mola wako na uwe miongoni mwenye shukurani. Fanya ibada ya Allah na uwe mwenye kurejesha shukurani. Ndugu zangu Waislamu, katika makamu hii na kikao chetu hiki cha pili baada ya wiki iliyotangulia, tutakomea hapa kwa leo insha Allahu taala. Tutakuja kumalizia maudhui hii katika kikao cha tatu wiki inayokuja. Sitaki tuvute sana, kwa sababu Khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri na bora yake ni yale yanayokuwa machache muda mfupi, alafu yawe yamegusa vifua vya watu na kuleta mabadiliko kwenye maisha ya kila leo. Kwa insha Allahu taala tutakomea hapa. Kama labda kuna swali linalofungamana na kile tulichozungumza, Muislamu anaweza kauliza, na kama hakuna fabiha wa neema. Kama iko swali yoyote kutokamana na jambo tulilozungumzia peke yake, kama hakuna, Allah tupe afya na tupatie security nzito dhidi ya mashaitani wa kijini na wanadamu, atulinde na shari za wachawi na uchawi wao, atustiri, atuhifadhi na atupe mwisho mwema. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.